Jambo jingine ambalo nimeona nitumie fursa hii kulisema ni swala la kuazimiana. Tumekuwa na utamaduni, mabaraza mengi wasiporidhishwa na baadhi ya mambo wanajitokeza wanasema wanataka kumwazimia aidha mkurugenzi au mtendaji fulani wa halmashauri. Huu ni utaratibu uliopitwa na wakati. Kiuongozi kuna njia za kufikisha malalamiko. Niliwahi wakati mmoja nikiwa mkuu wa wilaya kule Kibiti, sina taarifa, naenda kwenye baraza kama hili, kumbe wamemwazimia mkurugenzi kumuondoa, na mimi nimo. Sasa naonekana na mimi kama mkuu wa wilaya ni sehemu ya walioazimia, which is very wrong. Baada ya pale niliwatafuta wale ambao ni marine leader kwenye eneo lile, nikawaweka ndani, alafu madiwani wengine wakawa wanakuja, oh, mkuu, samahani, tumekengeuka sijui. Sasa kabla hatujafika huko kwenye kuombana samahani, tuondokane na haya mambo ya kizamani, tutumie vikao kama sehemu ya utatuzi wa changamoto zetu, na kamwe tusipelekwe na mihemko ya kuazimiana na kuchukuliana hatua au ya kukamiana. Chairman wa CCM aliwahi kuzungumza na mimi leo nimeona nizungumze kwa sababu vitu vyangu vingi vimepotea potea, basi na mimi nadokoa dokoa vile ninavyovikumbuka. Aliwahi kusema mkurugenzi wa halmashauri na mwenyekiti wa halmashauri wanatakiwa wawe karibu, yani wawe wanazungumza kama marafiki, kama ndugu, kama jamaa kwa mustakabali mzima wa halmashauri yetu au wa baraza. Hawa watu wakijitenga wakaonana ni maadui, maana yake wanalimega baraza, lakini pia wanaumega utendaji wa kiudugu wa kiuongozi kwenye halmashauri. Kwa hili nalo ni waombe waheshimiwa madiwani, mtakapowaona mwenyekiti wa halmashauri yuko karibu na mkurugenzi, msianze kufikiri kuna maslahi mapana anayoyapata ndio maana wamekaribiana. Hapana, hawa watu wanatakiwa wakaribiane kwa sababu tu ya kuliendesha baraza na kuiendesha halmashauri kwa udugu na kwa urafiki zaidi. Baada ya kusema haya machache, niendelee kusema waheshimiwa madiwani, ninyi ni nguzo ya uongozi wa wananchi. Niwasihi kufanya kazi kwa uadilifu, lakini kuzingatia viapo vyenu na kushirikiana na serikali ya wilaya, ya mkoa na taifa katika kuwaletea wananchi wetu maendeleo. Mkoa wa Ruvuma una kila sababu ya kupiga hatua zaidi ya kimaendeleo, tukisimamia mapato vizuri, tukikamilisha miradi kwa ufanisi na kwa wakati, lakini vile vile tukishughulikia changamoto za wananchi wetu kwa wakati. Ninaamini baraza hili litakuwa baraza la kuleta mageuzi chanya kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi wetu. Baada ya kusema hayo, niwatakie utumishi mwema.